Wagonjwa walionufaika na matibabu ya upasuaji wa nyonga yaliyotolewa na jopo la madaktari wa mifupa wa nyongo kutoka Los Angeles, Marekani, Agosti mwaka huu kupitia mpango wa Samia Love wameelezea hali zao baada ya upasuaji huo. Wakizungumza katika mahojiano maalum leo Jumatatu Septemba 11 ya mwaka 2023, hali zao zimebadilika kwa kiasi kikubwa mara baada ya upasuaji huo, baada ya kuishi katika baiskeli za kutembelea na maumivu makali kwa muda mrefu.
Mimi naitwa Victoria Sui. Changamoto yangu niliyokuwa nayo mwanzo kabisa ni nyonga. Nilianza nilikuwa natembea vizuri tu. Nilikuwa niko vizuri kabisa. Mimi nilikuwa mtumishi wa maliasili ujue. Nilikuwa mstaafu wa mali, nilifika nikastaafu, nikaanza kufanya kazi sehemu kwenye sekta, lakini baadaye nikaona naanza kutembea hivi. Na yani naenda upande. Sasa watu wengine, umri huo, umri huo, naambia sawa. Baadaye nikaanza kupata maumivu makali. Nikaanza kwenda hospitali sasa. Kwenda hospitali wananiambia nyonga inasagika. Nyonga yako inasagika. Nikaanza kuona wakaanza kunipa dawa calcium hizi nini ili mifupa ipate nguvu. Nimetibiwa karibu hospitali zote za Dar es Salaam. Kwa kweli. Hakuna hospitali ambayo sijaenda. Wananiambia hivyo hivyo. Nyonga nimefika mahali sasa wakaniambia sasa hata dawa hazifai tena. Sasa yule alikuwa mtoto hakutoka. Mimi mwingine tena ni rafiki yangu ambaye alikuwa msichana tu, alipelekwa KCMC, kalazwa usingizi, ka operation kadogo tu ka hapa. Alikuwa anataka kutoa sijui sample ya kupima kansa. Hakuamka.
Akapigwa hiyo dawa ya usingizi.
Kapigwa dawa usingizi. Hakuamka. Kwa hiyo nikawa na nania watu hawa, mifano ya watu wawili.
Witness mbili.
Nikasema hapa sasa mimi nikitoka hapa Mungu asante. Hicho tu ndio nilikuwa yani nikikaa hivi. Kwanza huyo aliniambia, nilipomwambia wanakuja madaktari wa Marekani, naenda, akaniambia, nikisikia wa Marekani nakumbuka mbali, lakini mimi nikawa najua anakokumbuka. Nikamwambia hayo tumwachie Mungu, Mungu ndio atakayefanya kazi yake. Unaona? Kwa hiyo safari yangu ndio iliendelea hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naendelea kupona, nawashukuru na wahudumu wote, nashukuru na watu wote walio organize hii, hasa Mama Samia na serikali yake na coordinator mkuu Mr. Nyalandu. Nawashukuru sana. Naendelea vizuri, naendelea kupona. Basi naishukuru sana serikali yangu na wote waliohusika.
Jina naitwa Diana Maziku Chenya, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nimekuwa nikisumbuliwa na tatizo la nyonga kwa miaka 13. Nilipata ajali nilipokuwa mdogo, nilianguka chini, lakini effect yake imekuja kuonekana nilipokuwa nishakuwa miaka 13 iliyopita. Nyonga yangu imekuwa ikisagika na kuendelea make movements na kutumia mguu, imekuwa inasagika. Na pia mguu wangu wa kulia ulikuwa ni mfupi, wa kushoto ulikuwa ni mfupi. Kwa hiyo ile effect pia ikawa inanifanya nachechemea, na nikiwa naumia pia nachechemea. Kwa hiyo ilikuwa ni maumivu na kuchechemea. Then mwaka huu tukapata tangazo la kwamba kuna sponsorship ya operation ya nyonga inafanyika kwa udhamini wa wazungu wa Operation Walk na pia kwa msaada wa Mama Samia mwenyewe kumesaidia. Nilipata ule ujumbe, kwa kweli nilifurahi kwa sababu pia najua mchakato ule na uchumi wa kuwezesha kufanya mwenyewe ilikuwa pia ni changamoto. Kwa hiyo opportunity ilipokuja kwa kweli it was a blessing. Tulifurahi na tukaenda Arusha kufanyiwa vipimo na nikawekwa kwenye list ya watu wanaweza kufanyiwa operation. Yes. Ile kipindi cha kufanyiwa operation, kusema kweli, waliokuja wale wazungu pia walikuwa friendly na walikuwa wanaongea na sisi kiurafiki zaidi. Unajua kututuliza pia, mtu unaweza ukawa unaogopa kwa sababu hujui baada ya hapo itakuwaje hali, na pia kuna history labda watu wengine wanakuwa wanaumia sana za baada ya hapo, lakini nikafanikiwa kwa kweli kufanyiwa operation.
Kwa upande wake, mratibu wa jopo la madaktari hao waliowekwa kambi ya siku 7 hapa nchini, Lazaro Nyalandu, amesema mafanikio hayo yametokana na ushirikiano uliopo kati ya Rais Samia Suluhu Hassan na madaktari hao ambao amewezesha wagonjwa hao kufanikiwa.
Kwa hiyo kipekee sana, na kama ambavyo mama na wagonjwa wengine wameendelea kuongea, tunamshukuru sana mama kwa kuinspire na kuleta huu mpango wa Samia Love, ambako sasa hadithi ya mama kama huyu mmoja ameguswa moyo wake, ameguswa maisha yake, anatabasamu na familia yake wanatabasamu. Nafikiri upendo huu wa mama uendelee kuenea nchini kwetu kote. La mwisho, watu wengi tuliozungumza nao na tunaendelea kuzungumza nao wanasisitiza kwa namna moja au nyingine huduma hii na huduma hizi ziendelee kutolewa popote nchini kwetu kwa kadri inavyowezekana. Itakumbukwa Seliani kulikuwa na wagonjwa zaidi ya 300 ambao wote walifaa na walistahili kufanyiwa huduma hizi za upasuaji wa nyonga na magoti. Lakini kwa kweli waliofanyiwa walikuwa ni wagonjwa nadhani 50 51 ndio ambao walifanyiwa huduma hii, na bado mahitaji ni makubwa. Utaalamu wa ndani unaendelea kujiimarisha, lakini kwa kushirikiana na madaktari wetu wa ndani na utaalamu ulioko ndani na wale wa nje ya nchi na utaalamu ulioko nje ya nchi na kwa maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wetu, nadhani kazi hii iweze kuendelea.